Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mhandisi Mwajuma Waziri ameziagiza mamlaka za maji kushirikiana na halmashauri zote za wilaya kuhamasisha uvunaji wa maji ya mvua kwa ngazi zote, hasa katika kipindi hiki ambapo mvua zinaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya nchi. Mhandisi Waziri ametoa maagizo hayo jijini Dodoma katika hafla ya uzinduzi wa taarifa ya utendaji wa mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira kwa kipindi cha mwaka 2022-2023 kwa niaba ya Waziri wa Maji. Amesema kuwa malengo ya maendeleo endelevu SDGs ya mwaka 2030 na hususan lengo namba 6 linaeleza umuhimu wa maji safi na usafi wa mazingira. Naye mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA, Dr. James Andilile amesema kuwa pamoja na kuimarika kwa utendaji kazi wa mamlaka za maji katika kutoa huduma, uchambuzi umebainisha bado kuna changamoto ya huduma ya upatikanaji wa maji kutokana na ongezeko la watu.
Ninaomba kuchukua fursa hii kuziagiza mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira kushirikiana na halmashauri zote za wilaya kuhamasisha suala la uvunaji wa maji ya mvua katika ngazi zote, hasa katika kipindi hiki ambapo mvua zinaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya nchi. Tumejionea mvua hizi katika baadhi ya maeneo zimeleta madhara makubwa. Hivyo basi, endapo tutavuna maji haya, tutapunguza kama sio kuondoa kabisa athari zake, na pia kutaiwezesha nchi yetu na wananchi kuwa na akiba ya maji ambayo yatatusaidia kipindi cha ukame. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, malengo ya maendeleo endelevu SDGs ya mwaka 2030 na hususan lengo namba 6 linaeleza umuhimu wa maji safi na usafi wa mazingira. Lengo hili linasisitiza kuhakikisha uwepo na usimamizi endelevu wa maji na usafi wa mazingira kwa wote, ikiwa ni pamoja na watu wote kuwa na uhakika wa upatikanaji wa maji safi na salama ya kunywa kwa bei nafuu ifikapo 2030. EWURA inategemewa sana katika utekelezaji wa lengo hili, ukiacha wadau wengine, kwani ndiyo iliyopewa dhamana ya udhibiti wa sekta hii nyeti. Tumeshuhudia tangu EWURA ianze kusimamia mamlaka za maji nchini, kumekuwa na maboresho ya utendaji wa mamlaka hizi. Ni kwa msingi huu naendelea kuipongeza EWURA na kuitaka iendelee kufanya kazi ya udhibiti kwa uwazi, ufanisi, weledi na tija kama ilivyoainishwa kwenye dhamira ya kuanzishwa kwake, ili pia kumsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza ilani.
Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio ambayo nimeyazungumzia, lakini bado kama nchi na kama hizi mamlaka za maji bado zinakabiliana na changamoto. Mojawapo ya changamoto ambazo mamlaka hizi zinakabiliana nazo, mgeni rasmi, ni pamoja na mahitaji ya maji kuendelea kuongezeka kwa kiasi kikubwa kuliko ongezeko la uzalishaji, na hili linachangiwa na ongezeko la watu, na pia miundombinu ya maji taka kwamba bado ya kutibu maji taka bado haijafikia viwango ambavyo tunaweza kusema kwamba vinatosheleza mahitaji yetu. Na swala la huduma za usafi wa mazingira bado ni changamoto ambazo zinahitaji kuendelea kufanyiwa maboresho ili huduma ziweze kuimarika. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni upotevu wa maji, ambapo mamlaka nyingi takwimu zinaonyesha kwamba zinapoteza maji mengi kwa kiwango ambacho ni zaidi ya asilimia 20, ambacho ni kiwango ambacho kinatakiwa. Ndugu mgeni rasmi, sisi kwa upande wetu kama mamlaka tunaamini kwamba njia pekee ya kuweza kuzisaidia hizi mamlaka kuweza kuboresha utoaji wa huduma ni kupitia uwekezaji, na uwekezaji katika miundombinu ya maji safi Na pia uwekezaji katika miundombinu ya maji taka utasaidia kuimarisha upatikanaji wa huduma za maji nchini. Ndio maana, ndugu mgeni rasmi, kwa upande wetu tumekuwa tunafanya kazi kwa karibu na mamlaka hizi ili kuandaa mipango ya biashara ili wakati wote wawe na mwelekeo wa kwamba wanaenda wapi katika utendaji wao wa kazi.